Ukikosea tu. Sasa kuna watu ambao wanapotaka kuanzisha familia, hiki ni kitu miongoni mwa vitu vinavyowavutia. Alafu anategemea mtu huyu baadaye aje kuwa na familia bora. Ni kujidanganya. Na kuna wazazi ambao mtu kama huyu ana thamani, hii tabia yake hii haiwasumbui, wataangalia uwezo wake alionao. Kwa maana hiyo, tunapozungumza swala la kuasisi taasisi ya familia ni jambo nyeti nyeti mno. Umakini unahitajika sana. Umakini unahitajika mno. Tukikosea kwenye kuanzisha taasisi ya familia, lazima tutapata matatizo kwenye jamii yetu. Tumeona hatua ya kwanza ya kuanzisha familia. Hebu tuangalie hatua ya pili, namna ya kusimamia familia bora ya Kiislamu. Tunaposema namna ya kusimamia familia bora ya Kiislamu, huwezi kusimamia kitu ambacho hujakianzisha kwa malengo. Ili uweze kusimamia jambo lolote lile, uweze kusimamia vizuri, ni lazima uwe na malengo yanayokusukuma ili ufikie kwenye malengo yako, kwenye hatua ufanisi wa malengo yako. Ni lazima kuwa uwe kama tulivyosema umechora mchoro. Familia yoyote ambaye haijaanzishwa kwa sababu yoyote, unaisimamiaje? Na ndio maana unakuta watu wengi wanatelekeza kwa sababu hawakuwa na malengo ya kuwa na familia. Ili uweze kusimamia, lazima uwe na sababu sahihi zilizokupelekea kuasisi taasisi ya familia. Uwe na sababu sahihi. Uwe na sababu sahihi zilizokupelekea kuasisi taasisi ya familia. Ndio unaweza ukasimamia vyema malengo yako. Sababu zipi zimekufanya uanzishe taasisi ya familia? Baba ambaye anaanzisha familia kwa sababu tu ya kusukumwa na hisia zile za kimatamanio, hawezi kuwa na malengo ya kusimamia familia. Hawezi. Sababu yake yeye hana sababu sahihi. Lakini nukta ya pili, uwe na uwezo wa kutathmini lengo lako la kuwa na familia kama ilinafikiwa. Wewe una lengo la kuwa na familia, uwe na uwezo. Baba ambaye hana uwezo wa kutathmini lengo lake la kuwa na familia, huyu baba familia lazima itamshinda. Lazima itamshinda. Kwa sababu kulea kunatakiwa utumie mbinu mbalimbali. Mlezi bora ni yule ambaye kila mabadiliko yanapotokea kwenye jamii ameshabaini mbinu atakayetumia ili kuvuka kikwazo hicho. Kila mabadiliko yanayotokea kwenye jamii, mlezi bora tayari anakuwa na majibu nini afanye. Na akiwa na utamaduni wa kutathmini lengo lake, litamfanya aone wapi amekosea, arekebishe vipi. Hebu jalia kama mbinu ya kupiga, umepiga we bado mtoto ana tabia zile zile, Sawa? Lakini ufanye tathmini kuwa mbinu hii imefeli, utatengeneza mtoto wa sampuli gani? Mtoto asiyeogopa adhabu. Kwa sababu unatumia mbinu ambayo uifanyii tathmini, au unaitumia mbinu ambayo ilishafeli. Kuna watu walitumia hiyo mbinu kama ya kwako wamefeli, lakini kwa sababu hufanyi tathmini unaona ni mbinu. Lakini baba ambaye hana uwezo wa kutathmini malengo yake anakuwa ni mtu wa kufanya maamuzi ya karibu. Anaweza akaamua kumtenga mtoto hata kama akiwa mdogo, kashindwa, ana maarifa ya ziada. Lazima uwe na uwezo wa kutathmini lengo lako la kuwa na familia kama linafikiwa. Mtu wa kwanza kumfanyia tathmini kwenye ngazi ya kifamilia kama baba ni mwanamke, kama mama ni baba. Lazima mfanye tathmini ya kwanza, lengo la ndoa limetimia? Tumeelewana vizuri? Lengo la ndoa yenu limetimia? Sasa kama ulikuwa umeoa bila lengo, utafanyia tathmini kitu gani? Wewe ulioa tu, una lengo na ulijui lengo. Mwenyezi Mungu anatufahamisha lengo la kumuunganisha mwanaume na mwanamke kwa njia ya ndoa. Tukisoma katika Qur'ani sura ya 30 aya ya 21, Mwenyezi Mungu anasema hivi:
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Na katika ishara zake ni kuwa amekuumbieni wake zenu kutokana na nafsi zenu ili mpate utulivu kwao, naye amejalia mapenzi na huruma baina yenu. Hakika katika haya bila shaka zipo ishara kwa watu wanaofikiri.
na katika ishara zake, ishara za nani? Za Mwenyezi Mungu. Katika ishara zake za kuonyesha ihsani zake juu yenu ni kuwa amekuumbieni wake zenu katika jinsia yenu ili mpate utulivu kwao. Lengo la kutuumbia mwanaume kumuumbia mwanamke na mwanamke kumuumbia mwanaume, lengo la kwanza ili mpate utulivu kwao. Naye amejalia mapenzi na huruma baina yenu. Mapenzi yenu ya kufikisheni kwenye utulivu. Ndoa yoyote ambayo haina utulivu, ndoa yoyote ambayo haina utulivu imepoteza lengo la ndoa. Ndoa yoyote ambayo haina utulivu imepoteza lengo la ndoa. Mwenyezi Mungu asema lengo lake la kutuunganisha watu wa jinsia hizi mbili ili tupate utulivu kwao. Lengo la ndoa upatikane utulivu. Utulivu huu sio kwa mwanaume peke yake, na mwanamke anahitajika apate utulivu kwenye ndoa. Nyie mnadhani ni nchi tu kama inakosa amani alafu haitopata maendeleo. Hata ndoa isiyokuwa na amani Haiwezi kupata maendeleo. Na amani maana yake ni utulivu. Kama ndoa haina utulivu, haiwezi kufanya maendeleo ya aina yoyote. Ndoa ambayo haina utulivu haiwezi ikalea ikafikia lengo la malezi. Lakini Mwenyezi Mungu asema amejalia mapenzi na huruma. Mapenzi. Mapenzi ni zawadi. Mapenzi ni zawadi. Mapenzi ni zawadi. Ile hali ambayo Mwenyezi Mungu anaziunganisha nyoyo zenu. Hebu jalia kama mwanaume amekuchukua nyumbani bila ridhaa yako, mkaenda mkalala pamoja kitanda kimoja, usingizi utatoka? Hautoki, eh? Lakini mwanaume huyu huyu hamjawahi kulala sehemu moja hata mara moja, ndio mara yako ya kwanza, lakini mmeunganishwa kwa mawadda. Siku ya ndoa kuna mtu anakosa usingizi, hata kama ndio mnajuana, unakosa usingizi, unajisikia una furaha ya ajabu. Kwa nini? Mungu anasema amejalia mapenzi kwenye nyoyo zenu na huruma. Hayo mapenzi ndio yanayokufanya usiyemjua ukamwamini, usiyemjua ukampa dhamana ya maisha yako. Wanaume, mwanamke ambaye amekupa dhamana ya maisha yako unamnyima utulivu. Ndoa yoyote ambayo haina utulivu haijafikia lengo la ndoa, na ndoa yoyo nani na familia hiyo haiwezi kulea kama inavyotakikana watu walee, kwa sababu msingi wa kuwafanya watu wayatafakari mambo kwa wepesi na kwa uzuri, kwanza wapate utulivu wa nafsi. Ndio mnaweza mkaliona kosa la mtoto kama kosa lenu wote, kama jukumu lenu wote, kwa sababu mna utulivu. Hivi mmetoka kugombana jana, baba na mama, leo mnaletewa kesi ya mtoto wenu shuleni, mnaweza mkajadili namna ya kuitatua? Kwa hiyo yule mtoto atakosa msaada shuleni, atakosa msaada kwenye familia, mwisho atashauriwa na watu ambao sio wana familia na wala si walimu wake. Kwa maana ndoa ambayo imekosa lengo la ndoa kufikiwa, hiyo ndoa haiwezi kuandaa familia iliyokuwa bora. Au ndoa yoyote ambayo haina malengo. Hebu angalia ndoa hii. Ndoa hii ina lengo la kuanzisha familia bora. Huyu bwana amefunga ndoa kanisani na punda. Sawa? Hii ndoa kama hii ina malengo ya kuanzisha familia iliyo bora. Huyu ameamua kuoa punda, lakini kuna watu wengine wameoa mwanadamu mwenzao, lakini wanamfanya kama punda. Huyu anaweza kwenda kushauriana na punda huyu kesho aamkeje? Eti huyu anaweza kumshauri mke wake huyu kesho aamkeje? Hakuna wanaume ambao wanaishi kwa tabia kama hizi. Yaani yeye mambo yake ni ya kwake, sio ya familia. Hawapo wanaume wa sampuli hiyo. Unageuza kama umeoa kitu ambacho hakiwezi kutoa ushauri wa aina yoyote. Yaani wewe ndoa yako haiwezi kuzaa matunda. Unamchukulia mkeo kama punda kuwa hana mawazo. Huyu anaweza kuingia wote chumbani.
Masaa atakayekaa na mke wake huyu na masaa ambayo atakuwa mbali na mke wake huyu, yepi mengi? Sio atakayekaa mbali na mke wake huyu. Hakuna wanaume wa sampuli hiyo. Kila siku unafika nyumbani mkeo ameshalala zamani, wala utengi muda mkapata fursa ya kubadilishana mawazo. Na kuna wanawake wana tabia kama za huyu, kama tabia za punda. Akichukia aseme. Hivi punda akichukia atasema? Wewe unakisia tu, labda kulia huku kuna jambo limemuudhi mwenzangu nini, hasemi mpaka unamzoea. Unamzoea kwa huyo akikasirika hasemi, na wewe inafika mahala akikasirika wala umuulizi wala umbembelezi, si hasemi. Familia ya sampuli hiyo haijaoana kwa malengo. Au ndoa ya sampuli hii,
Alejandro and Jose Maria are getting their fair share of fame, and for a reason. They're the first homosexuals to marry legally in Latin America.
mwanaume anamuoa mwanaume mwenzio,
Now we'll be able to share social security. We'll have all the rights as other couples, because we're worth it.
ni ndoa, lakini ni ndoa ambayo imekusudia kuanzisha familia bora.
The Argentinian pair launched a legal bid in April after they were refused the right to marry at the Buenos Aires town hall.
Hawa kilichowasukuma kuanzisha ndoa, kuwa wanandoa, ni hisia tu za kutekeleza matamanio yao, lakini hawana haja ya kuwa na familia.
Though Argentina's civil code does not recognize same-sex marriages, a court did approve the wedding, arguing the law was unconstitutional, a huge step in the Roman Catholic country.
Na kuna watu wengine wanaoana hawana malengo ya familia.
It's a personal celebration, but also a public and political one. We have to sacrifice our intimacy so that
Unaweza kukuta pengine mwanaume ndio anataka watoto, mama hataki, au mwanamke ndio anataka watoto, baba hataki. Hatoi ushirikiano wa aina yoyote kwa sababu hataki, kwa sababu wao lengo la ndoa lilikuwa ni zile la kihisia zaidi. Tunavyosema kusimamia familia lazima iambatane na lengo la ndoa. Ndoa isiyo na malengo sahihi haiwezi kuwa na familia bora. Ndoa yoyote ambayo haina malengo sahihi haiwezi kuwa na familia bora. Usimamizi wa familia katika malezi unalenga familia iwe na tabia kama mlizonazo au zaidi. Zile tabia zilizoainishwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake, zile tabia zile za baba, tabia zile za mama, ndio mnazotaka nyinyi kama wanafamilia muzirithishe kwa familia yenu, wao wawe kama nyinyi au zaidi ya nyinyi. Kwa maana hiyo mtasimamia malezi ya wanenu kwa kuangalia mwanzo wa tabia zenu. Kwa hiyo nyinyi mmeungana ili mje kuwa na kizazi bora. Kwa hiyo watu wanaoana kwa sampuli ya malengo, kwa wao bwana ni baba na mama mwema, lengo lao kupata watoto wema, ni lazima watakuwa na usimamizi mzuri wa familia. Lakini kama mmeoana kama walivyooana hawa, huwezi kuwa na plani. Ni ngumu kupanda mbegu ambayo wewe mwenyewe mbegu hiyo huna. Mbegu ambazo tunakusudia zipandwe kwa watoto hawa ambao ni sehemu ya familia ni uadilifu, utii, muonekano, uaminifu, umakini, huruma, uwezo wa kusimamia na wema na yanayofanana na haya. Huwezi kumtengeneza mtoto atakayekuhurumia siku za usoni wakati wewe mwenyewe ni katili. Huwezi kuwa na mtoto ambaye ana uwezo wa kusimamia kama wewe baba huna uwezo wa kusimamia. Familia ngapi leo zinasimamiwa na akina mama, mababa wameshindwa kusimamia familia zao? Na familia yoyote ambayo ina usimamizi wa mwanamke peke yake, Hiyo familia lazima itapata matatizo, kwa sababu sio kanuni ya kimalezi. Na ndio maana tunashauriwa hasa walimu, na kama mtu umemchukua mtu ambaye humjui vizuri, lengo lako umsaidie, lazima ujue background yake, alilelewa na nani. Kwa sababu mtoto aliyozaliwa na mama peke yake anajulikana, aliyolelewa na mama peke yake anajulikana, aliyelelewa na baba peke yake anajulikana, aliyelelewa baba na mama kwa pamoja anajulikana. Mtu akilelewa na baba peke yake kuna vitu anavikosa vya mama, na mtoto ambaye amelelewa na mama peke yake kuna vitu anavikosa vya baba. Kwa hiyo utaona kuna mapungufu anayo aliyoyakosa. Swala zima la malezi. Tunasema ndoa iwe chanzo bora cha kuanzisha familia. Ili kupata baraka za Allah katika kuanzisha familia, ni muhimu kutafuta radhi za Allah kabla hamjaamua kuishi pamoja kama familia. Ili kupata baraka za Mwenyezi Mungu katika kuanzisha familia, ni muhimu kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu kabla hamjaamua kuishi pamoja kama wanafamilia. Familia yoyote ambayo imeanzishwa bila hofu ya Mwenyezi Mungu imekosa kitu muhimu sana. Kwa sababu familia ikianzishwa bila hofu ya Mwenyezi Mungu, ni ngumu mzazi yoyote kati ya wawili hawa kumuongoza mtoto namna ya kumuogopa Mwenyezi Mungu, sababu wao wenyewe walipoanza familia yao hofu ya Mwenyezi Mungu haikuwepo. Swala la kutafuta mwana au familia mpya linahusu pande tatu kuu. Anahusika Mwenyezi Mungu, anahusika mama, anahusika baba. Mwenyezi Mungu anahusika, mama anahusika na baba anahusika katika kuleta familia mpya. Kwa maana hiyo, kutafuta kwanza radhi za Mwenyezi Mungu ni bora na ni muhimu kabla hamjaanzisha familia. Hivyo kutafuta baraka za Mwenyezi Mungu kwanza ni muhimu sana ili kuanza vyema ujenzi wa familia iliyo bora. Watu ambao wameasisi familia kwa njia iliyokuwa inamridhisha Mwenyezi Mungu, lazima wawe wanafamilia hao, familia hiyo ijiandaa, familia iliyojiandaa kupokea mwanafamilia mpya. Familia ambayo imejiandaa, baba na mama wameoana, lazima wafanye maandalizi ya kupokea mwanafamilia mpya. Wawe na maandalizi ya kupokea mwanafamilia mpya. Swala la kuwa na familia ni jambo ambalo linahitaji maandalizi mazuri. Ukijiandaa ndio unaweza kulea kwa upendo na huruma. Lazima ufanye maandalizi ya kupokea familia mpya. Usikubali kulifanya jambo la kuanza kuwa na familia ni jambo la bahati mbaya. Yaani unapata mtoto kwa bahati mbaya. Kama mama kushika mimba bila kukusudia Na baba kupanda mbegu kwa mwanamke bila kukusudia. Yaani hujakusudia kupata mtoto. Nyinyi mlikuwa mnakidhi tu hisia zenu. Hamjafanya maandalizi ya aina yoyote ya kupokea familia mpya. Swala la kupokea familia mpya lisiwe la bahati mbaya. Jambo